Kabisa. Janaba hulazimu kwa mambo matatu. Huyo auliza, mumemaliza haja yenu bila kuingiliana, iko janaba? Janaba watu wengi hawajui janaba humlazimu kwa mambo moja katika mambo matatu: ima kutokwa na manii, ima kutokwa na manii yatoke vovote, mtu amekushika koo, badala kutokwa na riahi ukatokwa na manii, utakwambia uoge, useme yani nitoka kwa kubana. Ndio manii yakitoka, maadamu umejua haya yalotoka ni nini, manii. Sawa kwa mwanamume, sawa kwa kuota au hata si kwa kuota. Kwa usoma hizbu mwenyewe uzuri, mara sikia sisi hatuangalii ndia yalokujia, sisi tuangalia yalotoka manii au si manii. Tumefahamu hapa vizuri? Yakisha kutoka manii lazima ukaoge. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni tupu kuingia tupu, tupu kuingia tupu. Mtume swalla sallam atuambia idha jawaza alkhitanu alkhitana faqad aujaba alghuslu. Tupu ikiingia tupu, hatuangalii imeingia kwa halali au kwa haramu, tupu ya mbele au tupu ya nyuma, madamu tupu imeingia tupu, lazima ufanye nini? Uoge. Mwenye kuingia na mwenye kuingiliwa. Mwanamke ameingiliwa kalmukuhula, kile kidude cha kutilia wanja, akijua ukitia tu hata sikuhisi chochote, lakini iliingia haikuingia, madamu imeingia ikasalimia, lazima aoge. Ile kuwa alisikia raha hakusikia, haya masala mbali. Kwa hiyo ya kwanza ni kutokwa na manii, ya pili ni tupu kuingia tupu, hata kama hakumwaga, hata hakusikia raha, hata kama ni kinguvu, tupu ikiingia tupu lazima kuoga, mume lazima na mke. Na tupu haiangaliwi ni tupu aina gani, imeingia tupu ya mbele, imeingia tupu ya nyuma. Masala ya uharamu ni kitu kando, masala ya kuoga hapa tumefahamu. Ya tatu ni hedhi au nifasi. Hii kwa mwanamke. Mwanamke akitokwa na hedhi lazima aoge janaba akitahirika, akitokwa na nifasi lazima aoge janaba kwa kutahirika. Tumefahamu hapa. Kwa hiyo hatuangalii namna mulivyomalizia, mumemalizia kwa ndia gani. Ukitokwa na manii kwa ndia yoyote utakao kukutoka, kuoga ni lazima. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam. La ilaha.